Naam, baada ya pumziko fupi nilikwambia lile pumziko la kwanza ilikuwa ni phase 1 ambayo tulikuwa tunafungua, tulikuwa tumekutana na Arnold akatupeleka moja kwa moja mpaka kwa Pantaleo, na tupo na Pantaleo, lakini pia tupo na Bwana Abdalla. Tumefika kwa ajili ya kuweza kuzungumza na kijana wetu Pantaleo ambaye ametutoa umbali mrefu wa kilomita na kilomita, miles and miles, lakini kutoka kwenye jua na mvua, matope na changalawe za hapa na pale, nia na dhumuni ikiwa ni moja, kuweza kukutana na Pantaleo tujue kwamba nini ambacho anakifanya, na mbali na kile ambacho tumekiona siku ile ya maonyesho ya ujasiriamali, basi tumefika shule, ni chuoni ambapo anasoma Pantaleo kuweza kujua namna gani ambavyo anafanya shughuli zake za hapa na pale, pia pamoja na masomo. Bwana, mimi nianze kuwasalimia. Hivi kuna nani salamu ya kisheria?
Kwa salamu ya kisheria ilikuwa bado haijaandaliwa. Tunasalimia tu kawaida kiserikali kwamba tunasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu pia
Kazi iendelee, si ndio? Alafu nimegundua kitu kimoja. Wanasema suti ni vazi la heshima, na nimeona nyie wanasheria mmevaa suti. Sawa. Hii tafsiri yake ni ipi?
Tafsiri yake ni kama ulivyosema, ni vazi la heshima, na pia kwa hapa chuoni ni vazi rasmi kwa wanachuo wote. Yaani ni vazi ambalo linatutambulisha sisi wanachuo na watu wengine tofauti na hapa chuoni.
Hivi unaweza ukavaa labda jeans sawa nyeusi pamoja na shati nyeupe na koti ya suti afu uingie darasani?
Ukivaa jinsi hairuhusiwi kwa hapa chuoni na huwezi ukaruhusiwa kuingia darasani kwa sababu wanataka kama ni full attire iwe full attire. Maana yake sasa suruali hiyo ya kitambaa, koti kitambaa na shati jeupe au tunaita shati blue bahari ndio zinaruhusiwa na tai.
Kwa hiyo unaweza ukavaa cadet lakini.
Kadeti huruhusiwi kuivaa, maana hiyo ni ndo aina ya jinsi hiyo hiyo. Kwa hiyo huwezi ukaivaa hiyo na ukaingia darasani, hairuhusiwi.
Sawa, mwanafamilia, hiyo ni chagizo na tupo sasa moja kwa moja rasmi tunaanza stori yetu hapa na Pantaleo. Pantaleo bwana, tumekuja kwa ajili ya wewe hapa na nia na dhumuni ni kuweza kujua kile ambacho unakifanya hapa, mbali na vile ambavyo tumeweza kuona katika maeneo kadha kadha. Tuanze Pantaleo, historical background ya wewe imekaaje? Yani kuanzia pale nyumbani kwenye familia mpaka unafika ngazi ya kusoma shahada ya pili, ni diploma 2 ya sheria. Hii imekaaje Pantaleo kwa upande wako?
Kwangu mimi hapa nikusema background yangu, yani na maana toka kuzaliwa, ni kwamba nilizaliwa mwaka 2001, lakini maeneo tu ya vijijini kawaida, lakini ambayo yamekaribiana sana na center, sio kwamba ni vijijini ndani kwa ndani. Ila sasa ndo nikasoma shule ya msingi ambayo ni za loko tu kawaida, unatoka pale unaenda shule ya msingi, unarudi nyumbani. Baada ya hapo unatoka unaenda nivyo, baadaye nikafaulu kwenda sekondari.
Naomba tumuite Mr. Rais. Rais bwana. Tupo na vijana wako bwana, mara moja ungekuja tusalimiane bwana na mtazamaji sasa hivi hapa. Sawa sawa bwana. Rais bwana tumemuona, labda tumwalike. Unapokuwa wanasema when you are in Rome do what Romans want. Yani unapokuwa upo pale Vatican huwezi ukaishi maisha ambayo unayataka wewe. Inabidi uishi maisha ambayo Mrumi anayataka, si ndio? Sawa. Tuendelee bwana, rais anakuja, eh?
Nashukuru sana. Kwa hiyo baada ya hapo nikamaliza kidato cha, yani darasa la saba nikafaulu kwenda kidato cha kwanza. Kidato cha kwanza pia nikaanza shule tu ya karibu ambayo ipo tu karibu na nyumbani. Kiujumla swala ya kiuchumi nyumbani tu ni mazingira ya kawaida, sio kwamba ni rich, ni watu wa kawaida. Kwa ndio maana kanipeleka tu hiyo shule ya kawaida, hizi shule za
Yani kwenye habari nzima ya level za uchumi tuna level tatu. Sawa, tuna lower class, tuna middle class na upper class. Kwa hiyo upo kwenye class ipi? Ukiachana na ile upper ambayo umesema sio rich. Kwa sababu hiyo rich tunazungumzia upper class. Kwa hiyo kwenye ile lower na middle upo kwenye class ipi?
Kwangu mimi naweza nikasemea ni middle, kwa sababu ukija kuangalia kile tendo tu cha kuweza kumeet zile needs za watoto wako kama mzazi, yani yale mahitaji yao, wakawa wanapata kile wanachokitaka, yani kile ambacho ni mahitaji muhimu kwa binadamu. Hiyo tunaweza tukazungumzia kwamba ni middle class, sio lower class, kwamba unakosa kitu jumla jumla kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ndo
Sawa. Tuendelee tuweze kuona kwamba mbali na kile ambacho wewe umesema kwamba ukafika form 1 shule ya kawaida na ukaendelea. Twende mpaka form 4, afu baada ya form 4 tuambie kwamba baada ya kutoka form 4 na kuendelea hadi kufika hapa imekuwaje? Tumalize habari nzima ya elimu afu tusonge mbele zaidi.
baada ya kuanza kidato cha kwanza, kwa sababu mimi nyumbani mtoto wa nne, Lakini kulingana na siwezi nikamsema mzazi kwamba ameni exclude, lakini wale watoto wengine kuanzia wa kwanza mpaka wa tatu wale wamesoma boarding, tofauti tu na ile shule ya loko ambayo mimi nilikuwa nasoma. Na ile shabaha ya kufanya hivyo ni kwamba wale walikuwa kidogo nasema kwamba masuala ya kitaaluma walikuwa wanasuasua, ndio maana anapelekwa tu zile shule za boarding za private.
Ili wakalazimishwa kusoma kwa lazima.
Ehe, ila mimi kwa sababu sijajua kama aliniona kama mtundu, kwa sababu sometime nilikuwa napenda shule, lakini hata masuala haya ya kuchakarika chakarika hivi kutafuta tafuta hela na nini nilikuwa nawekeza sana. Kwa hiyo mzazi alihisi labda akinipeleka boarding kama naenda pia kupoteza hela. Kwa ndo ikambidi aniweke tu ile shule ya karibu kwa matizamio. Yaani alisema hivyo kwamba ananiweka kwa matizamio kwamba baada ya muda nitatoka. Lakini haikuwa hivyo, maana niliona anamaliza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mpaka nafikia kidato cha nne sijahamishwa hiyo shule. Sasa baada ya hapo ndo akaona hata mdogo wangu baada ya kuwa amefaulu naye akaona kwamba amlete hata hiyo hiyo shule. Anafanya kama ni matizamio, lakini akiona kwamba shule umeipenda au sometimes akiona mazingira hayajakaa sawa, anakuruhusu kuendelea kukaa hapo. Baada ya hapo ndo nikasoma kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu. Kilivyokuwa kidato cha tatu, nikajihusisha sana kufanya fanya biashara mbalimbali wakati huo huo nasoma, kwa sababu nilikuwa yani sipendi sana kumtegemea mzazi kwa kila kitu, maana kuna baadhi ya vitu unaweza hata wewe mwenyewe ukiwa darasani ukiona kama vipi upasi kumwambia mzazi. Kwa mfano tuchukulie ni kamchango tu umeanzisha tu, mtachangishana nyinyi wanafunzi kwa wanafunzi, kwamba mnaenda kwa mfano kufanya kapati fulani, huwezi kumwambia mzazi, au vitu vidogo vidogo tu. Kwa ndo baada ya hapo nikiwa kidato cha tatu ikanibidi sasa nianze kufanya nafanya biashara mbalimbali. Nikitoka shuleni kama kuna sherehe mbalimbali huko mitaani, hiyo mida ya usiku sasa naenda nachukua bidhaa, nachukua kama soda, biskuti, vile vitu ambavyo vinauzwa kwenye sherehe, naenda kuuza. Natoka huko kama mida ya saa 4, saa 5. Nyumbani mwanzoni waliona kama sio kitu kizuri, lakini baada ya kuona kwamba napatapata vipesa vidogo vidogo 200, 300, basi wakaona tu na sijakwama kwenye masomo, wakaona tu waniruhusu. Na baada ya hapo tukisema nilipofika tena kidato cha nne, hiyo biashara pia nikawa nimeifurahia sana. Na kulikuwaga na kijana mwenzangu naye alikuwa tunashauriana sana sana kwenye masuala ya biashara na nini, yani namna ya kuzalisha mkiwa shuleni. Yeye mwanzoni alikuwa amefungua saluni, alikuwa amenunua kamera na pia alikuwa na kiduka kidogo, akiwa anatoka tu shuleni ile mida ya jioni anaenda anafungua. Kwa hiyo tulikuwa marafiki sana. Kwa baada ya muda nikaona kwamba it's better kama na mimi tukawa tunashauriana hivyo. Kwa hivyo nishauri kwamba na mimi nifungue saluni kwa sababu ya vile pesa nilivyokuwa napata pata, nilikuwa nimefungua pale kisaluni. Nilikuwa sijui kunyoa, lakini kana jifunza funza tu mtu mmoja, wawili, watatu, mwishowe akajikuta nishakuwa mtaalamu pale nimefika kidato cha nne. Na hizo biashara nikawa nafanya fanya, lakini yule kwa sababu ile saluni alivyokuwa ameifungua ni kama hakuwa na mtu ambaye ni expert sana kwenye masuala ya kunyoa na sio mtaalamu. Kwa hiyo akaona pia namtapeli tapeli vile vitu vingine, akawa ameniuzia vingine kwa mkopo na nini, kwa sababu alikuwa anajua kwamba nitamrudishia. Ila baada ya muda kweli tukalipana vizuri. Nilipokuwa nakaribia kumaliza kidato cha nne hapo siku za yani ile mida ya graduation, ile mwezi wa 7 wa 8 hivi kuna graduation mbalimbali, ndio pia akaniuzia ile kamera yake. Baada ya kuwa tumemaliza tu, kwa hiyo kwenye ile sherehe yetu, yeye akawa tu ametumia kamera yake kwa anatupiga piga picha, tunapata pata 200. Baada ya kuwa amemaliza akawa ameniuzia hiyo kamera yake, na mimi ndio nikawa nimezama pia mitaani. Baada ya kuwa tumemaliza kuja kufikia ile mwezi wa 8 mpaka nije chuo, yani kwamba kabla hatujafika huko kwanza. Kwa hiyo nikawa nafanya fanya hiyo shughuli, napiga piga picha. Wakati huo huo nimefungua saluni na hizo biashara nyingine nilizokuwa nimezoea, napeleka huko kwenye sherehe unauza uza. Kwa hiyo nikajikuta nazoea zoea hela. Kwa hiyo nikaona pia ni kitu ambacho yani kama kipo kwenye damu kujitafutia hela mwenyewe, sijamtegemea sana mzazi.
Sawa, hiyo ni historia fupi ya Pantaleo na katika habari nzima ya kuzaliwa shule kuanzia ngazi ya msingi mpaka kufikia kidato cha nne, ambapo baada ya kidato cha nne ndipo akaja hapa chuo cha uongozi wa mahakama IJA kilichopo Lushoto, Tanga, Tanzania. Lakini Pantaleo, kabla hatujaendelea na kuanzia safari ya hapa IJA na hii ambayo unafanya sasa moja kwa moja, unasema kwamba wakati jamaa unafanya naye biashara alikuwa hana mtu ambaye mwajiri nje na wewe ambaye ulikuwa unafanya naye, akaona kama unamtapeli tapeli. Ulikuwa unamtapeli katika mazingira yapi?
Sijasema kwamba mimi ndio nilikuwa namtapeli, lakini kwa yule kijana aliyekuwa amemweka aliona kama anamtapeli kwa sababu yani sote tulifungua saluni kwa pamoja, tukakubaliana Tufungue saluni. Lakini yule kijana aliyekuwa amewekwa sasa akaonekana ndo anatutapeli, kwa sababu sio kwamba nilifungua yote tukiwa tumejumuisha. Yeye alifungua kwao na mimi nikafungua kwetu. Ina maana kila mtu nyumbani kwao, ila yeye alikuwa amefungua kwenye center, kwa sababu yeye nyumbani kwao kuingia kwenye center kulikuwa na ka distance kidogo, lakini pale nyumbani kidogo watu wanapita pita, kwa sababu baba alikuwa amefungua pale duka na nini, kwa hiyo wateja wanakuja kuja. Kwa mimi nikaona nichukue hiyo fursa. Kuna sehemu ilikuwa imebakia pembeni.
Sawa. Naam, namna hiyo basi tuangalie sasa kile ambacho kimejiri baada ya kutoka pale mtaani na kuweza kujiunga na chuo cha uongozi wa mahakama IJA hapa Lushoto. Je, safari hiyo ilikuwaje hadi kufikia hapa ulipo, na jumla moja kwa moja na biashara hii imeingiaje kwenye kile ambacho umekifanya? Kwa sababu kule mtaani ulikuwa unapiga picha, ulikuwa na saluni umesema, na biashara zingine ulikuwa unafanya. Sasa imekuwaje umekuja hapa ukalilei ama ukaingia moja kwa moja kwenye biashara hii na kuacha habari nzima ya saluni na kupiga picha? Au labda bado kule mtaani hapa Lushoto unapiga picha na saluni labda unao tena mbali na hiki ambacho unakifanya hapa?
Kwa huku hiyo biashara ya kupiga picha na saluni sina, lakini baada ya kuwa nimechaguliwa kuja chuo, nilifurahia sana, na Lushoto nilikuwa sielewi sifahamu, ila najua kwamba kuna sehemu inaitwa Tanga, mimi najua tu Tanga. Kwa hiyo hata siku hiyo, yani mpaka nishachaguliwa kuja chuo, nilikuwa pia naendelea na hizo shughuli. Na ile siku sasa nakuja kuanzisha safari kwamba naenda kesho. Yani kwamba kesho ndo naanza safari kabisa kuja Lushoto, japo sijaja direct, nipitia Mwanza nikakaa kwa ndugu. Nilikuwa pia kwenye sherehe ambayo nilikuwa napiga picha. Kwa hiyo zile picha pia ndo ikanibidi nifanye kutransfer kwa mtu ili aje awatolee wale awapatie, kwa sababu ni kama nilikuwa nishajulikana mle mtaani kwa watu, kila mtu ananiita mimi kwenye sherehe, party mbalimbali. Kwa hiyo ndo usiku huo sasa nishapanga kwamba kesho nasafiri, lakini kwa siku hiyo hiyo ndo kuna sherehe. Kasema kwamba nikidelay nifanye hiyo nanili niende kesho kutwa nitakuwa tayari nishakwama. Kwa hiyo ikanibidi nifanye hivyo. Na ile saluni usiku huo huo nikamtafuta kijana, ndo nikawa nimemweka kwamba atakuwa anafanya fanya hizo mishe pale saluni, ananyoa nyoa nini, afu hiyo hela atakayokuwa anapata kama ataona itafaa atawapatia wazazi au atanipatia mimi, tukawa tumekubaliana hivyo. Lakini baada ya muda nikasikia wananipatia taarifa kwamba hawaoni matokeo yote, ina maana yule kijana anafanya for their interest, yani anafanya kwa maslahi yake, hatufaidishi, anifaidishi mimi wala wazazi. Ndo baada ya muda akasema hiyo saluni waifunge, na ile kamera ndo nikawa nimeiacha kule nyumbani. Lakini nilikuwa pia na hiyo nia kwamba nikija huku nifungue saluni, maana hata kuna mashine moja ilikuwa imeharibika haribika, nikaja nayo ili nikifika huku nifungue saluni. Lakini nilivyoona mtaji bado sina, afu mazingira sielewelewi, nikajiuliza sasa nitamweka nani? Nikaona tu niache. Sasa pale tulivyoanza cheti nikaona kwa sababu mimi nyumbani nishazoea tu mtu wa mishemishe. Kwa hiyo ile siku za Jumamosi kutoka asubuhi mpaka jioni hujafanya kitu chochote, Jumamosi, Jumapili haufanyi lolote la maana. Kwa najisikia vibaya. Kwa hivyo fika pale nishafika chuo sasa. Hivyo fika mwezi wa tatu tukaenda field, maana certificate tunakuaga na field mwezi wa tatu pale. Ndio nikawa nimeenda kufanyia field Arusha kule. Nilivyotoka nikapita kwa Uncle Moshi. Yaani yeye alikuwa ni mjasiriamali pia, alikuwa anatengeneza vitu vingi vingi. Nikakaa siku mbili. Nikaona hata hizi bidhaa na mwenyewe alikuwa anatengeneza, ila alikuwa amewaajiri watu. Kwa wale kwa siku hizo mbili tukawa tunasaidizana. Na mimi nikaona kwamba inaweza nikaichukulia kama fursa. Nikaja nikajiongeza huku hata mwenyewe nikaanza kufanya. Lakini hiyo mwezi wa tatu nilivyorudi sasa, nikaona sijamaster vizuri na sijaelewa pia mazingira, kwanza naweza nikafanya fanyaje, afu ratiba nashindwa kuimanage. Nikaona tu niache. Mwezi wa 8 wakati naondoka pia nikapita, nikakaa kama siku tatu, nikaendelea kuangalia hivyo hivyo namna anavyofanya, anavyowaachia wale wanafanya. Kwa hiyo tunavyosaidiana kwa siku mbili tatu hivi, nikajikuta na mimi baadhi ya vitu nishavielewa. Nilivyoenda nyumbani nikajaribu kwanza. Nikajaribu nikafanya fanya kuwauzia pale mitaani, ila nikawa nimekosea, sijafanya kama inavyotakiwa, yani kuwa nzuri. Ndio nikawa nimeacha. Kwa hiyo ile nimerudi nyumbani sasa hiyo likizo, nikafanya fanya kidogo, haijanipendezesha kwa sababu hata wateja wenyewe hawajapenda. In short sijapata faida. Ndio nikawa nimeacha. Baada ya muda ndio nikawa nimerudi chuo. Sasa nilivyorudi nikasema sasa hapa lazima tu nianze mimi mwenyewe myself, bila kusema kwamba nitafeli wala nini, lakini nianze na kidogo kidogo, taratibu taratibu, then ndo inisaidie labda kama nitakuja ku master ndo nianze kuuza.
Sawa.
Namna hiyo nikwambie tu kwamba ni exclusive interview, ni mtaa kwa mtaa, na hapa tupo off campus ambapo tunazungumza na Pantaleo kutokea chuo cha uongozi wa mahakama IJA kilichopo Lushoto, Tanga, Tanzania. Lakini nikwambie kwamba nyuma ya kamera anayefanya kila kitu uweze kukiona yupo rafiki wa faida kutoka RF Media TZ ambaye anafanya kila kitu kiende sawa sawia. Lakini kuna muda nilizungumza kwamba nimemuona rais wa chuo cha uongozi wa mahakama IJA bwana ni bwana Tupa, na yupo na sisi bwana. Unajua unapokuwa kwenye mji wa mtu bwana, inabidi umpe nafasi mwenye mji ya kuelekeze namna gani ya kuweza kuishi katika mji huo. Bwana Tupa, ningependa kuja kuona unamsalimia mtazamaji bwana. Kwa heshima yako mimi nakufuata hapo ulipo, rais wa IJA bwana. Bwana si mwingine huyu ni Tupa, ni rais wa chuo cha uongozi wa mahakama. Hawa ndo wale wanakuja wanakuwa kama kina Zitto Kabwe kesho na kesho kutwa. Kumbuka uongozi unaanzia chini, unaanzia shule. Kama umeweza kuwashawishi watu na kuweza kuamini kukupa nafasi kubwa kama hiyo, hakika kuna future kubwa ambayo ipo ndani yako. Bwana Tupa, habari ya kwako?
Habari nzuri sana.
Na bwana, sisi tuna furaha kubwa ya kuweza kufika kwenye himaya yako ama kwenye mji wako, na leo tumemfuata kijana Oscar Pantaleo ambaye tumepata kukutana naye mtaani kule kwenye maonyesho ya jasiriamali akiwa mkurugenzi, akavutiwa na kile ambacho amekifanya. Tukasema si vibaya na itakuwa ni vizuri zaidi kwenda kuona namna gani ambavyo Pantaleo anaishi na wenzie, lakini mambo wanayofanya hapa na pale, na tukasema moja kwa moja twende kwenye mji wa Tupa tumfuate Pantaleo pale alipo. Na tupo hapa Nyerere Square ambapo ni kwenye eneo lako, tunazungumza na Pantaleo pamoja na wenzie. Huyu ni kijana wako, lakini mbali na hivyo pia unamuonaje kwa upande wako?
Kijana yupo ametulia. Kwanza kabisa karibuni katika hapa hapa, jisikieni mpo nyumbani kabisa. Lakini kijana yupo vizuri, anaendelea na masomo, lakini pia kama anajishughulisha na mambo mbalimbali hayo ya biashara ni vizuri pia, mimi namu appreciate.
Sawa, Tupa, una majukumu mengi ya hapa na pale, na wiki kama sio mbili zilizopita ulikuwa ulikuwa na wanafunzi, bila shaka ulielekea naye Dodoma. Niliona zile posti mkiwa mpo bungeni kule. Labda kilichowapeleka bungeni pamoja na familia yako ni kitu gani haswa?
Bungeni tulienda kwenye safari ya kitaaluma.
Ndio.
Unajua kwa sababu sisi tupo kwenye tasnia ya sheria na hapa pia tuna serikali ya wanafunzi kama unavyoona mimi ni rais, pia tuna bunge la wanafunzi.
Ndio.
Kwa bungeni tulienda kujifunza mambo mbalimbali ya uendeshaji wa bunge linavyokwenda, shughuli za bunge zinavyokwenda na mambo mengine mbali. Lakini mbali na safari ya bunge tulikuwa tunataka tutembelee vituo mbalimbali vya mahakama na tulifanikiwa kutembelea kituo jumuishi cha utoaji haki pale Morogoro, tukaenda Dodoma.
Okay. Ndio.
Siku tumetoka bungeni tulifanikiwa pia kutembelea kituo cha utoaji haki jumuishi ambacho kipo Dodoma, mahakama ya Dodoma pale. Tukafanikiwa pia kutembelea Wizara ya Katiba na Sheria, pia tukafanikiwa kutembelea majengo ya mahakama mpya ya Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni tour fulani ambayo tumejifunza vitu vingi sana katika tasnia yetu hii ya elimu ya sheria, lakini pia na kujua mwenendo wa kazi za bunge zinaendaje na bunge linakaaje na shughuli zao kwa ujumla wao.
Sawa bwana Tupa, na moja ya kitu ambacho kinakuwa ni surprise na kimefanya tuweze kufika kuzungumza na Pantaleo ni kuona mtu anaweza akawa anasoma na kufanya shughuli nyingine nje na kile ambacho anakifanya. Tupa, ni dhahiri shahiri kwamba mwanafunzi anapotoka nyumbani ametumwa kusoma, lakini Pantaleo anafanya na biashara ambayo inamuingizia kipato ambacho anatumia kuendesha masomo yake hapa shuleni, lakini pia kuweza kujikimu kwa namna moja ama nyingine hata nje ya maisha ya chakula labda na maradhi hapa na pale. Je, kwa wanafunzi wako labda unawashauri nini juu ya kile ambacho anafanya Pantaleo, nao labda waweze kuingia kwenye namna moja ya kuweza kujitafutia kipato nje ya taaluma ambayo anaifanya?
Mimi nirudie tena kumpa hongera kwa sababu kwenye maisha tunatakiwa tuwe multipurpose.
Okay.
Maana yake tuwe tuna uwezo wa kufanya majukumu zaidi ya moja.
Ndio.
Tupo kwenye masomo ni sawa na tumekuja hapa kusoma na tumefuata elimu, lakini pia kujishughulisha na mambo mengine ambayo ni mambo ya kijamii na mambo ya kukuingizia pesa kama hivyo unafanya biashara ni mambo muhimu sana. Nikijitolea mfano mimi mwenyewe kama rais wa chuo, mimi pia sijaja hapa chuoni ili niwe rais wa chuo, lakini nimekuja hapa kwa ajili ya masomo, lakini kwa sababu ninajitem kila siku maisha yangu niwe multipurpose, niweze kufanya vitu zaidi ya kimoja.
Ndio. Ndio.
Nikawa katika serikali ya wanafunzi, nimefanikiwa kuwa rais, nafanya majukumu ya kiurais, lakini pia nafanya majukumu ya darasani na perform vizuri pia.
Okay, Tupa, labda kuna clubs za kiuchumi hapa chuoni ambazo zipo, labda kuna club za kusapoti ujasiriamali hapa na pale.
Of course tuna clubs mbalimbali, tuna clubs mbalimbali ambazo zina support katika shughuli za kijamii. Tuna Green Club ambayo yenyewe inashughulika katika masuala ya upandaji wa miti kama unavyoona hali halisi ya Lushoto ni ukijani zaidi, kwa hiyo inashughulika katika masuala ya upandaji wa miti.
Ndio.
Tuna Jogging Club, tuna Mahakama Club, tuna Academic Assistance Club, tuna clubs nyingi, na hapa hivi karibuni tunataka kufungua club ambayo inaitwa Common Creatives Clubs.
Okay.
Maana yake kwa wale watu ambao wana vipaji maalum, ambao wana vipaji vyao maalum, wanafunzi tuwasaidie na wenyewe waingie katika tasnia hiyo ya kuendeleza vipaji vyao, ili hata tunavotoka hapa kwenye masomo wakiendelea huko mbele, huwezi kujua, unaweza kukuta kesho wakaingia katika tasnia mbalimbali za sanaa na kuendelea. Kwa hiyo tunawasupport, tutaifungua hiyo club soon kabisa, inaitwa Common Creatives Club.
Okay, bwana, mimi ni mshukuru sana Tupa kwa kile ambacho amekizungumza. Unajua, unapoenda kwenye familia, nizungumze tena kwa mara nyingine, baba ni kichwa cha familia na mama ni moyo wa familia. Huyu ndo baba hapa Ija. Sijui kwamba makamu ni wa kike wa kiume.
Makamu wa rais ni wa kike.
Basi sasa mama yeye hatujamuona, lakini baba yupo hapa na amewakilisha vyema familia. Na hakika bwana Tupa, huu mwaliko wa leo ni mwaliko wa Pantaleo. Mwaliko wako utakuja. Kwa hiyo muda na wasaa wote utakaposikia simu zetu zinaita bwana, usite kuzipokea. Tutakuja kuzungumza naye kwa sababu tumesikia masuala ya mazingira, masuala hapa na pale, na ni kweli mji unapendeza. Kwa hiyo tungetamani kujua nini ambacho kipo nyuma ya pazia kwenye mazingira ya kupendeza hivi, lakini mambo mengine hapa na pale. Kwa hiyo mimi nikutakia wakati mwema bwana Tupa, lakini pia asante sana kwa ukaribisho ambao umetupatia sisi wanafamilia kwa siku ya leo.
Okay, asante sana. Lakini pia niwakaribishe, leo tunafanya hitimisho la Bonanza Interclass Competitions. Kwa karibuni, jisikieni mpo nyumbani. Tuna mashindano leo mengi sana siku ya leo. Tunacheza mpira wa miguu huko juu, netball, volleyball, michezo mbalimbali. Alafu jioni tunamalizia na bonanza na disco zito hapa hapa Nyalali Square. Kwa hiyo karibuni sana, jisikieni mpo nyumbani. Yaani pamoja na kusoma, lakini pia tunajitahidi sana kuenjoy ili ku refresh mind na nini. Kwa hiyo leo pia tuna sherehe yetu hiyo pia. Ukimaliza interview zenu, lakini pia karibuni.
Bwana, sisi tumealikwa na rais. Sasa mimi nani nisitike wito wa rais? Mimi nisitike wito wa rais afu mwisho wa siku nitumbuliwe? Lazima nifike. Niseme hivi, kwenye michezo tutakuwepo wote, lakini pia kwenye bonanza tutakuwepo wote. Kikubwa nia na dhumuni ni jamii ijue kwamba tunaishi katika mazingira ya kusoma na kufurahia pia maisha ya shule.
Sawa sawa kabisa.
Bwana, shukrani sana, shukrani sana.
Karibuni. Asante sana.
Okay, tunarejea bwana kwa Pantaleo. Tumeongea na mzee mwenye mji wake ni Tupa ambaye ni rais wa chuo cha uongozi wa mahakama. Twende kwa Pantaleo tuendelee na kilichotuleta. Sawa. Pantaleo, tumezungumza katika mazingira hayo hapo na tumalizie katika habari nzima ya biashara sasa kwamba soko limekaaje.
Kama nilivyokuwa naeleza, sijui niendeleze kumalizia pale.
Endelea, endelea.
Kwa mimi baada ya kuwa nimefika hapa chuo, ile semester sasa iliyokuja iliyofuatia, nikaona kwamba kwa kile kimtaji kidogo nilicho nacho ndio nianzishe hivyo hivyo, kwa sababu wanasema siku zote ukishapata wazo anzisha tu pale pale unapopata nafasi. Kwa hicho kiasi nilichokuwa nacho, maana nilikuwa kama 20,000, nikaona nianzishe tu na hiyo hiyo, ambapo ndo niliona kama inakuja kunisaidia na kunimotivate kufikia sehemu fulani. Nilivyoanza mwanzoni nilianza na vikokoto tu kama hivi hapa anavyoviona. Nianza tu
Na mwanafamilia, hivi ni vikokoto, usije ukahisi kwamba jamaa anataka atengeneze manati za kupigia watu mawe. Hivi ni vikokoto ambavyo ni moja ya souvenir, Kifaransa wanasema souvenir, yani ni kiburudisho cha kuweza kukufanya uweze kuchiu unapokuwa unafanya mambo ya hapa na pale. Yani kuchiu ni kutafuna, tuelewane hivyo.
yeah.
Tuendelee Pantaleo. Hivi ni vikokoto, kokoto hizi, vikokoto. Sawa.
Kwa hicho kiasi kidogo nikafikiria kwamba nianze kuwapatia wanafunzi sasa, ndo wanaenda kuuza huko madarasani au hosteli, ndio nikafikia hivyo. Na nilifanya hivyo kweli, nikawa nime succeed kwa sababu niwapatia baadhi ya wanafunzi wawili watatu hivi wanne, ndio wakawa na supply huko, then wanarejeshea kile kiasi ambacho tunakuwa tumekubaliana. Tukafanya hivyo, ila baada ya muda nikaona kama wanafunzi wanakwamisha kwamisha sasa, kwa sababu wakati mwingine unakuwa umebanwa, lakini mwanafunzi anakuambia bado sijalipwa, kumbe yaweza kuwa na ile hela sometime naye kabanwa akaitumia, kaona tunakwamishana. Baada ya hapo ndo nikaamua tu nichukue maamuzi sasa, nianze kupeleka madukani. Hivyo hivyo vikokoto ndo nikaanza navyo, vikawa vinazalisha 1000 2000, ndio nikajikuta naendelea na nikafikia tu hadi ya kununulia mashine ya kutengenezea clips, kwa sababu mwenyewe nilikuwa na ujuzi.
Hizi ni tambi. Hizi ni tambi, alafu hizi ni crisps.
Ya tambi, sorry. Hizi clips ya za ndizi ya.
Hizi ni crisps za ndizi. Ndizi gani? Ndizi mzuzu, mshale.
Hizi tunaweza tukaita ndizi mshale au kuna aina fulani hivi ya ndizi nasikia wanaita huku, ila sijaimaster vizuri.
Mshale. Toke au Jamaica.
Jamaika hiyo ya.
Jamaica. Sawa.
Ehe.
Kwa hiyo hizi ni tambi ambazo zinatengenezwa na unga wa dengu, si ndio?
Unga wa dengu ya.
Sawa, lakini hizi ni crisps ambazo zinatengenezwa na ndizi aina ya toke kutoka hapa Lushoto, ni Jamaica kutoka hapa Lushoto, Tanga, Tanzania. Lakini ni kwa nini ni za njano hizi? Au kuna color una food color?
Hapa lazima uwekee kara, kwa sababu ukija kuangalia unawekea hiyo food kara. Ukija kuangalia zile ndizi zenyewe unavyozimenya zinakuwa nyeupe. Kwa kufunga kitu cheupe hivi kinakuwa hata hakivutii, hata mteja mwenyewe hawezi kushawishika kununua hicho kitu.
Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo baada ya mtaji kuwa umeongezeka ongezeka hivyo kidogo, nikajikuta nimenunua mashine hiyo ya kutengenezea tambi.
Na labda mashine hii umenunua kwa shilingi ngapi?
Kwa hapa mjini waliniuzia 25,000, japo zipo za 30,000, inategemea na ukubwa.
Okay.
Kwa mimi nikaona kwa muda huo na 25,000 tu nikawa nimenunua hiyo, japo naona inanisaidia sana kwa sababu sio kwamba inanikwamisha. Nikajikuta naongeza pia. Baada ya muda ndo nikafikiria hata kutengeneza hizo popcorn kwa sababu niliona pia naweza, kama hizi hapo unavyoziona.
Naam, hizi ni popcorn mwanafamilia. Huu ni mkanda wa popcorn ambao Kiswahili chake wanaziita bisi. Ni bisi. Hizi kuna mahindi yake maalum ya kuweza kutengenezea hizi bisi, na kama unavyoona tayari zimeshafungwa na Pantaleo hapa kwa ajili ya kuweza kwenda sokoni. Kwa hiyo ni moja hatua ambayo pia alipiga. Naam, tuendelee Pantaleo.
Baada ya kuwa nimefanya hivyo, ila sasa wakati huo unafanya hivyo ndio mawazo yakawa yashanijia kwamba nianze kusupply madukani. Kwa hiyo ndio nikawa na supply madukani huko.
Ndio.
Baada ya siku mbili tatu napitia hela, au wakati mwingine akiona vipi kama hela anayo mkononi anakupatia huo muda huo huo. Nikaona tu ni maisha kama tayari ambayo nishayazoea. Kwa hiyo nikaendelea tu taratibu taratibu. Kwa hiyo unavyokuwa unatengeneza kitu kimoja, ujuzi mwingine unakuwa unakuja. Na nikajikuta pia naweza hata kubuni kutengeneza ubuyu kama unavyoona.
Naam, huu ni ubuyu mwanafamilia, ni ubuyu ambao umewekwa rangi. Kuna usemi mmoja wa Kiswahili unasema kwamba kama weupe ungekuwa dili basi ubuyu usingebadilishwa rangi. Sasa jiulize ni kwa nini Pantaleo ameweza kuweka rangi hii kwenye ubuyu. Nia na lengo ni kuweza kuweka mvuto cha kwanza, lakini pia cha pili flavor ambayo ameweka pia nayo inachagizwa na muonekano huu. Na ni kwa nini umeweka rangi ya pinki? Maana rangi ya pinki inasadika anapenda watu fulani. Ni kwa nini umeweka rangi hii?
Kwa rangi ya pinki ni kama rangi ambayo direct yenyewe kwa muonekano tu inakuwa inavutia. Maana ukija kuangalia food color sana sana huwa tunatumiaga njano, pinki na red.
Okay.
Lakini sasa kwa muonekano sasa tukaona kwamba rangi ambayo inavutia sana ukiwekea kwenye ubuyu ni ya pinki, kwa sababu ukiwekea njano sometimes, kwa sababu ile ule ubuyu mwenyewe unakuwa ni mweupe, unaweza hata isikolee afu nikaonesha kitu kwa quality kama inavyotakiwa.
Okay. Sawa, tuendelee bwana.
Kwa hiyo ndo nikawa na supply supply hivyo kwenye maduka mara mbili tatu hivi, lakini pia kwa sababu na wanafunzi wakawa tayari wale washanijua na wengine vijana wenzangu wakawa najua jua, nikaona ni vyema kwa yule atakayekuwa na nia naye aje nimuelekeze. Kwa kama unavyoona hawa vijana wenzangu hapa wamekuja nimewaelekeza. Na baada ya muda sasa, kabla kwanza tujafika kwenye masuala mengine ya maua, na wenyewe labda wazungumzie hilo swala wamelichukuliaje nilivyokuwa nimewaelekeza.
Naam, kabla ya kuweza kuwaelekeza hawa jamaa ama kwenda kuzungumzia namna ambavyo wameelekeza hawa jamaa na kuweza kupata crew ya wanafunzi, tunaenda short break ambayo ni phase 2 tuna take, alafu baada ya hapo tutarudi kwa ajili ya phase 3 ambayo tunakuja sasa kumalizia hawa ambao wamealikwa kwa ajili ya kufundishwa hapa na pale, lakini pia na kufinalize kile ambacho kipo kwa Pantaleo kwa siku ya leo. Lakini tukirudi kuna habari nzima ya maua, kuna habari nzima ya shule tutazungumzia hapa na kila kitu. Nikwambie tu nyuma ya kamera yupo rafiki wa Fede kutoka RF Media TZ, yupo bwana kuhakikisha kila kitu kinakwenda clear, lakini pia safely. Okay, twende mapumziko, tunarejea kwa ajili ya kuweza kuendelea.